Siku ya Jumapili ambayo kwa mazoea mimi na wewe mtazamaji wa ITV tunakutana tena ndani ya Mjue Zaidi, kipindi ambacho kinakutanisha na mastaa mbalimbali wa tasnia mbalimbali, unawajua kupitia majina yao na inakuwa vipi ukiwaona humu ndani wakiwa wanafunguka zaidi na zaidi, au sio? Kinakujia kila siku za jioni kama umekaa na familia yako unaangalia ITV, you are smart. Kama upo kazini na umepata muda wa kupumzika unaangalia ITV, you loyal. And then kama upo na washikaji mmechill mnaangalia Mjue Zaidi, you guys are beautiful, au sio? Kama kawaida uko na Dolly ndani ya nyumba, kipindi wani Mjue Zaidi, ambapo kila siku waga nakujaga na mastaa mbalimbali waga, yani na sipendi kukuchosha, nakupa surprise nyingi sana, au sio? Baada ya dakika kadhaa nitakujuza leo niko na nani, ikiwa nimeegemea ndinga lake, lakini najua unataka kumjua ni nani, lakini baada ya muda kidogo nitakujuza niko na nani. By the way, niko maeneo ya Kinondoni na Kinondoni nimepata nani, sitaki kukuchosha sana, nitatiki yako mara baada ya burudani chache. Karibu sana.
Enjoy burudani kubwa ambayo nimekuwekea ndani ya studio za ITV na hope umeenjoy sana. Umekaa hapo sasa unataka kujua jamani what's going on. Ushamuona bonge la nyau, lakini unajua kabisa bonge la nyau amekuja, lakini atafunguka vitu gani ndani ya Mjue Zaidi, au sio? Kipindi na ni Mjue Zaidi, kama ndio kwanza unajiunga nasi au hujachelewa sana, ndio kwanza mgeni wetu amefika, Ntinga Kali, what's going on in Dar es Salaam, tutajua yote hapa ndani ya Mjue Zaidi, au sio? Bonge la nyau, Nyau Loso, mtoto wa Kariakoo.
Yeah. Mtoto wa Kariakoo.
Ndio vitu vingi sana ambavyo vimetokea kwa Nyauloso, lakini mimi jamani, leo nataka nitie kiu ya mashabiki. Mwanzoni tulikuwa tunamuona sana, mimi sio mwanzoni, na nahisi ni watu wengi sana walikuwa nakuona katika music videos za watu mbalimbali, Unauzauza tu pale, uko kimya, alafu hatukujua kwamba akilini mwako ulikuwa unatuletea kitu gani.
Yeah. Yeah.
Unajua ulipoanza kuimba watu walikuwa huyu, si nilikuwa namuona kwenye kitu fulani, sijui nilikuwa namuona kwenye kitu fulani.
Yeah. Yeah.
Nyau, wewe umeanza kuimba kwa sababu watu wanaimba au ni kitu ambacho ulikuwa unakilia timing?
Kwanza mimi nimekuwa kistaa unajua. Kuwa kistaa kivipi? Tangu niko shuleni, shule ya msingi. Yaani makuzi yangu, watu ambao nilikuwa na role nao walikuwa ni watu maarufu. Kwa hiyo ile ilinitengenezea mimi kuishi kwenye mziki na kupenda mziki na kuweza kuufanya. Maanake unaweza kuwepo kwenye mziki pia usiweze. Lakini kwa time ile nilikuwa bado mdogo, na kwa sababu kipindi hicho nazungumza ni kipindi cha kina Dully Sykes na Tamba 2003, 2004.
Okay.
Kwa hiyo age ilikuwa hairuhusu. Kwa hiyo Dully alikuwa ananisisitiza sana nisome kwanza, mambo mengine yatakuja. Kwa hiyo nilikuwa nipo tu, lakini mwenyewe na plan nyingi kichwani.
Kimya kimya.
Sema sasa hamna mtu yote ambaye alikuwa anajua kwa sababu nilikuwa sijaanza kufanya hicho kitu. Yeah.
Okay, the first time ambapo ulisema sasa mimi niko tayari kufanya mziki, sasa naamua sasa hivi ngoja nijikite katika mziki. Au kuogopa kwa sababu kulikuwa kuna mastaa wengi sana walikuwa katika kipindi hicho ambacho uliamua sasa nataka nijikite katika mziki?
Sikuogopa kwa sababu kwanza nilikuwa na experience na exposure kubwa, studio zote nishatembea, wasanii wote najuana nao. Kwa hiyo haikuniwia ugumu. Sema age tu, mimi nahisi age ilikuwa ni ndogo kwa sababu hata hivyo nimeanza kurekodi bado mdogo tangu 2007. Kwa hiyo age ilikuwa ndogo, lakini tu Bob Junior alivyorudi alivyoanzisha studio yake ya Sharobaro, na kipindi hicho ndo tulikuwa tunamalizia mashule huko kwenye form 5, form 6. Kwa hiyo tukawa sasa tuko free na tunaweza tukafanya hata kulala home, nje ya home sasa unaweza, unajua eh? Yaani kuna ule umri fulani ambapo unaweza hata ukalala siku moja nje ya home, tulikuwa tushaanza kufika. Kwa hiyo ile ikaniwia mimi urahisi wa kukaa studio kuandaa nyimbo na hiyo mpaka zikatoka na watu wakanifahamu.
Kuna hicho hapo umeongea kusema kwamba ulikuwa una role na mastaa toka kipindi hicho ambapo wewe ulikuwa hujaanza kuimba.
Yeah. Yeah.
Kwa upande wa familia yako ilikuwaje? Kwa sababu unajua wazazi sometimes, au tuseme sasa hivi ndio kidogo tuseme Tanzania tumeendelea, lakini kwa kipindi kile mtu ulikuwa unaonekana kama muziki ni uhuni.
Yeah.
Lakini vipi sasa wewe katika umri wako mdogo, alafu ulikuwa tayari ushaanza kuhang nao out, unajua Lakini katika familia sasa walikuwa wanachukuliaje swala hilo?
Okay. Familia walikuwa wanaona kwanza ni kitu cha ajabu, unaelewa? Kwa sababu wao wenyewe unajua tukimzungumzia kipindi hicho kama Dully Sykes alikuwa ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo mama yangu ile kuona kwamba mimi nafahamiana na Dully Sykes mwenyewe alikuwa ananiuliza mimi ni mtoto wa aina gani. Umeelewa? Kwa hiyo yani nilikuwa naonekana yani ni mtu ambaye nataka kujua vitu vingi. Yani watoto yani kwa sababu hata mimi ukinifuatilia zaidi mimi nina jina la mtaa Kariakoo, mimi naitwa Magila.
Okay.
Na hilo Magila lilipatikana kwa sababu mimi nilizaliwa nyumbani, sikuenda hospitali. Kwa hiyo mamangu baada ya kujifungua majirani zake, marafiki walipokuja wakasema basi huyu ni wa hapa hapa, huyu tumuite Magila, ndio nikapewa jina la mtaa. Kwa hiyo yani tangu mdogo yani nina umaarufu, yani ile Kariakoo yote mimi ni mtoto ambaye nafahamika mitaa yote, niende ma Livingstone, mawapi.
Kwa hiyo pia ikanijenga hata wakati nafahamiana kina Dully Sykes, enzi hizo Misifa Camp nini.
Uko tayari wameshaanza kukusikia.
Yaani nilikuwa naiwakilisha Kariakoo na naona mimi ndo mtoto star kwa kipindi hicho.
Hatari. Au kubadilisha mazingira ama kuna kitu chochote ambacho kimetokea kutoka Sharobaro Records?
Long time. Cha msingi naweza kusema kwamba mimi mwenyewe unajua wale walinichimbua, nilikuwa sijulikani, watu wakaweza kunijua. Kwa hiyo kuna stage fulani wamenifikisha. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nataka nitoke pale nilipo na kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo ukiamua kufanya hicho kitu lazima ubadilishe hata aina ya mziki. Kwa hiyo vitu vingi nilibadilisha na kimojawapo ikawa aina ya mziki. Kwa hiyo ndo nikachange paka na studio na nini, lakini si kwa ugomvi, si kwa yani ni mwenyewe tu kuhakikisha natoa mziki wangu sehemu moja napeleka sehemu nyingine.
Okay, so walikuwa wanakusimamia au ilikuwa ni kishikaji?
Sijai kusimamiwa, sijai kuwa na mkataba wote, ila Bob Junior alinirekodia tu nyimbo kirafiki na video nililipa mwenyewe nakumbuka, nilitoa hela zangu, sema yeye sasa alikuwa na njia. Naweza kumwambia tumpigie nani, tumpelekee.
Okay.
Kwa hiyo alinisupport na ndio hivyo watu wakaweza kunijua. Kwa hiyo sijawa na mkataba, na ndio maana hata hivi ninavyofanya kazi sehemu nyingine huwezi kusikia sijui oh huyu mbona akatoka huku, no.
Swala la wasanii kuto kutoa credits kwa watu ambao wamewasaidia ni issue kama ni ugonjwa, kwamba mtu anaweza akatoka sehemu alipokuwa mtu fulani amemfikisha pale, alafu the end of the day anakuwa hampi credits wala nini, yani hivyo kama hivyo unakuta tu watu wanalalamika pembeni kwamba fulani nimempeleka mpaka pale alipokuwa, alafu yani hawezi haja mention chochote wala hanipi nani yoyote. Kwa sababu gani wasanii wengi huwa wanafanya hivyo?
Sometime unakuta labda ugomvi, unajua watu wakigombana wanakuwa hawajaachana vizuri. Kwa hiyo kuongeleana vizuri pia inakuwa ni ngumu. Lakini mimi nahisi kwa mtu ambaye kakusaidia kweli ni lazima umpe credit. Kwa sababu hata ukificha Mungu anajua na kuna baadhi ya watu wanajua. Kwa hiyo haitosaidia. Kwa hiyo ndo hata mimi mwenyewe naweza nikasema kwamba mpaka leo japo nakwambia hivi nadiriki kusema Bob Junior ni mtu ambaye amenisaidia. Bila Bob Junior labda watu wasingenijua, sababu alinirekodia nikaimba naye na akaplay part kubwa kwenye video, umeelewa? Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao walinipa msaada, yeye pia yupo.
Bado una hang out naye mpaka leo?
Hapana.
Sasa
Hapana.
hapana, hiyo vipi sasa, si mshikaji na mmeachana vizuri.
Yaani ni mshikaji lakini ya unajua inabidi tufanye
Ulipofanya nyimbo na Bob Junior ulifanya naye kazi, lakini kuna nyimbo ambayo ulitoa pia ulimshirikisha Alikiba, na hatuwezi kusema uongo kwamba Alikiba ni mtu ambaye ana jina lake kubwa sana, na ni mtu ambaye ukitaja watu wenye majina yao hakosi kwenye top 3, sio kwenye top 5, kwenye top 3 hakosi.
number one.
Number 1, eh?
Yeah.
Lakini sasa the end of the day wewe ulikuja kama wewe ukaimba naye, lakini watazamaji wa ITV wanataka kujua kwamba ilikuwa ni rahisi kumpata, ndiyo, hata kama ndio mko kitaa kimoja, lakini lazima mtu aangalie bwana, huyu bwana sio maarufu kivile, mimi kwa nini niimbe naye eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kwa kweli ilikuwaje ulipomfuata Alikiba kumshirikisha katika nyimbo yako ya Uaminifu?
Sasa ngoja nikwambie kitu. Yaani ndio maana nikwambia mimi nilikuwa naitwa Magila. Alafu Kariakoo sishakwambia nilikuwa nani. Alafu ninapokaa mimi na Alikiba yani kama mimi nakaa hapa alafu kama kule kwenye gorofa. Kwa hiyo yani umeelewa eh?
So mbali sana.
Yaani tuna respect tangu tu, yani kwa sababu makuzi tangu kwenye mpira tunacheza sehemu moja. Haikuwa tabu, na kitu ambacho watu hawajui, mi before ya hii Uaminifu nishaimbaga Kiba naye wimbo mwingine. Umeelewa? Au kubahatika kutoka na mimi kuna kitu nilikuwa sijakipenda nikawa nalalamika. Mimi unajua zile Kiba bwana mbona kama hajanikazia, si unajua zile story akaja akazisikia. Tukaja tukakutana Mombasa, nakumbuka niliendaga kwenye show. Tulipokaa hotelini nini tukapanga plan kuimba wimbo mwingine, akaniambia sasa wewe si ulikuwa unalalamika kwamba mimi sijui nimeimba nini? Sasa tukirudi Dar nitaenda kukukomesha. Kwa hiyo ndio maana unaona chorus hakukasirika, sema sasa akasema wewe nyau.
Kwa hiyo hakukasirika aliposikia.
Ni wimbo ambao katika nyimbo zangu zote naweza kudiriki kusema nikifanya show ni nyimbo ambayo ina shangwe, uwanja mzima unaweza ukawa unaimba.
Ulitumia muda gani kutunga ile nyimbo, na ulikuwa katika wakati gani wakati unatunga nyimbo kama
Kwanza Uaminifu ni true story kabisa ambayo ilinitokea mimi, nilikuwa na mpenzi ambaye alikuja aliniacha akaolewa. Kwa hiyo hata verse nilikuwa naandika kwa feeling, na hata Kiba nilivyomuelezea, kwa sababu pia alikuwa anajua ile relationship yangu. Kwa hiyo yani tulikuwa wote tumeingia kwenye zile hisia, umeelewa?
mna share mambo yenu, mna share.
Hamna, ni marafiki, yani naweza kitu changu akawa anakijua yeye au kitu chake yeye mimi nikawa nakijua.
Okay.
Yeah.
Ulipomwambia akaenda nayo.
Yeah. Yeah, akaandika chorus ya Feeling sana
Okay. Video ulifanya kwa nani?
kwa kwetu studio.
Kwetu studio.
Yeah, Msafiri.
Unampenda Musa?
Anashuti vizuri Musa.
Vizuri.
Yeah, anashuti sana vizuri.
Na kipindi kile ni kabla hajaibiwa vifaa ambavyo sasa hivi anavitumia, si ndio? Sababu kuna story ilitokea Musa bwana alipoteza vifaa vyake vya studio, walimuibia, sio alipoteza, walimuibia.
Yeah, ilikuwa
Kwa hiyo ilikuwa kabla ya hiyo issue kutokea, si ndio?
yeah, kwa sababu Uaminifu nilitoa 2004 mwezi wa 3.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni before hayo mambo.
Toka 2014 mpaka sasa hivi kama miaka miwili hivi.
Niwe
Na bado kitu bado kiko hewani, kiko vizuri sana.
baya mno.
Kwa hiyo utungiwi, manake kuna maghost writer nyewe huaga mnawatumiaga alafu hamwapi credit, alafu kwa wanakuaga wakikasirika wanakuja kuwatolea siri zenu mnaumbuka.
Ah! Mimi kusema ukweli mimi sijawahi kutungiwa. Kusema nimetungiwa huu wimbo, nimetungiwa.
Hata siku moja.
Sijawahi. Ila kwa mfano kuna mshikaji wangu mmoja amefariki anaitwa Udeude.
Ah, rest in peace.
Yeah, kwa hiyo Udeude alikuwa anaweza akaenda studio akasikia nyimbo yangu au kitu ambacho nimeweza kukifanya, akanipigia simu akaniambia, "Nyau, uko wapi?" Niko sehemu fulani, njoo. Niambia hapa, kwa nini tusifanye hichi na hichi au tukiongeza hiki kikawa hivi, unaelewa? Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye yani akisikiliza anaweza akani edit au akaniongezea kitu. Lakini siwezi kusema kwamba Ude alishawahi kuniandikia wimbo huu akaniandikia wote. Hapana. Ila kwa mfano kama huo Uaminifu ambao wewe unaupenda, kuna ile sehemu akumbe aweni jamvi la matozi, ile aliniongezea Ude Ude, ilikuwa ipo katika verse zangu. Aliposikiliza akaniambia, "Nyau, kwa nini tusiongeze hizi line?" Nikazichukua kwa hiyo nikaziweka na watu wamezipenda. Kwa hiyo sijawahi kutungiwa, ila nina timu ambayo inaweza ikanisaidia kuedit muziki wangu ukawa mzuri zaidi.
Ya, hope umesikia mengi sana kuhusiana na historia ya Nyau Loso, bonge la Nyau, superstar toka mtoto. Yani design kama za kina Hannah Montana, Lil Bow Wow wameanzia huko, yani mpaka dakika ya hapa bado wanautunza umaarufu wao, au sio eh?
Yeah.
Design zile, au sio?
That's true.
Yeah, tuna mzigo mpya Bob wa Aza.
Aza mtoto wa Kariakoo.
Aza Kariakoo.
Yeah.
Mpaka na data kama love ni uchafu kozi tupwe. Mungu akupe imani, uzidi kunithamini, akulinde na shetani, ufate miongozo, atuweke vema duniani, mpaka tukienda kila siku furahani, shida raha.
Katika mlolongo mmoja, ikiwa show zenyewe zinaanza late na pia anapanga wasanii 20.
Kwa sababu hata kwenye simu pia hamkuwekeana mambo ya hela, mliitana tu kirafiki.
Kirafiki.
Yeah.
Ulinipa raha na heshima nilivyokuwa na wewe, nilihisi nitapaa. You're the one, you're the one. Na Nyolosha na Classic.
Upendo wangu au kusoma tu, ni vile nilikuwa mwasiku wa macho juu. Kosa langu majuto mjukuu, imekula kwangu na ni wewe bu, mwenye thamani ya mapenzi ndo maana kung'ang'ania. Sishi kuwaza, sishi kulia lia, nimekukabidhi moyo na mali za dunia. Jua nilikupenda na ulinipenda pia. Nini kimetokea? Wajanja wameniotea, uishi kuniongopea. Kweli is not fair. Nilitaka kuishi nawe ili mradi usende mbali. Mapenzi mtikisiko unangusha majabali. Bora ungekimbia wakati wa ziki, ningejua sina
Baby, ndo maana umeenda,
kuliko sasa. Ipo keshi na nalo jina
moyo umeukandika vidonda.
Baby na baby ni pambe, leo siko nawe kivipi ni tambe? What? Baby na baby ni pambe, leo siko nawe kivipi ni tambe?
Kipi tena kwa Mola niombe, niliomba pesa kanipa, dhamira yangu ni kutunza penzi we, kwangu imekuwa vice versa. Nazikumbuka zile siku ulizotamani kula kuku, mfukoni nami nina buku tu, leo imekuwa vice versa.
Yes, huu ndo muda wa kutulia na kuacha kulia na kuanza kuifurahia hii dunia. Yalolo yasikia leo najionea, sasa unaanzaje, unaachaje kuyatumia? Umechange kama weza, ghafla umeteleza na kusakanya uonekane umeniweza. Ningejikweza, maisha ndo yanacheza, life buba be there tumepoteza. Bora ungekimbia wakati wa ziki, ningejua sina
Baby, ndo maana umeenda,
kuliko sasa. Ipo keshi na nalo jina
moyo umeukandika vidonda.
Baby na baby ni pambe, leo siko nawe kivipi ni tambe? What? Baby na baby ni pambe, leo siko nawe kivipi ni tambe?
Kipi tena kwa Mola niombe, niliomba pesa kanipa, dhamira yangu ni kutunza penzi we, kwangu imekuwa vice versa. Nazikumbuka zile siku ulizotamani kula kuku, mfukoni nami nina buku tu, leo imekuwa vice versa. Kipi tena kwa Mola niombe, niliomba pesa kanipa, dhamira yangu ni kutunza penzi we, kwangu imekuwa vice versa. Nazikumbuka zile siku ulizotamani kula kuku, mfukoni nami nina buku tu, leo imekuwa vice versa.
GGD, Al-Habs, Paco Lee, Udede, Classic, Ray, Oil and Gas, Amiga Tiger, once again, Terrano Music.
Na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Wiki ijayo tunakutana tena same time same place, muda na maanisha na wakati kama huu ndani ya ITV. Star mwingine atakayekuja baada ya Nyauloso ni nani? Mimi na wewe tutajua hapo ifikapo Jumapili ijayo, au sio? Nakushukuru sana Nyauloso.
Nawashukuru pia.
Mmoja kati ya watu ambao nilikupigia simu nikakwambia interview vipi, ukaniambia we zuka mtaani, haina shida eh. Don't judge the book by the cover. Watu wako vizuri sana, wanajua kazi zao. Interview, wanajua interview ni part of my job, kwa hiyo nimekuja hapa mpiga naye story nyingi sana, ameweza kufunguka kwa namna moja nyingine. Hope umeenjoy. Mimi na wewe tunakutana Jumapili ijayo, au sio? Katika Super Brand number 1 Afrika Mashariki ITV. Naitwa Dolly na kutakia jioni njema. Endelea kuangalia vipindi vya ITV na ufurahie sana. Kwa sisi na wageni wote, bye bye.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.